Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaanza na kitabu namba 2 fungu 52 Wizara ya Afya ukurasa wa 349 kifungu 1001 fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 7 milioni 344 laki 615 864.
Waheshimiwa Wabunge, kifungu hiki kina mshahara wa waziri na Mheshimiwa Anastasia Wambura anahitaji ufafanuzi wa jambo mahususi la kisera. Mheshimiwa Anastasia Wambura.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nia yangu sio kushika mshahara wa Mheshimiwa Waziri, ni kutaka tu ufafanuzi kidogo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mgongano wa miongozo kati ya NHIF na wizara, na hili tunaliona zimetokea incidents kwamba unakuta daktari ana prescribe dawa kulingana na standard treatment guidelines, lakini NHIF mwongozo wake anasema kwamba kuna baadhi ya dawa zisitolewe katika baadhi ya vituo vya afya. Sasa matokeo yake ni kwamba wanapopeleka madai kule NHIF wanakuwa hawalipwi, na inatokea kwamba wakati wa ukaguzi CAG anaichukulia ile kama ni hoja ya ukaguzi. Ningeomba kupata ufafanuzi, lakini pia nijue kama serikali itakuwa tayari sasa kuhakikisha kwamba inakuwa na mwongozo mmoja kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimwambie kweli hilo tatizo lilikuwepo, lakini Mheshimiwa Waziri alishaelekeza, na kwa sababu moja kulikuwa kwenye STG kuna dawa chache sana ukilinganisha na dawa zilizoko sehemu nyingine, ambao sasa MSD na ni bima walikuwa wanafuata ile STG, lakini sasa hivi zimeongezeka dawa mpaka zaidi ya 400 na wanaenda kuisha, na kuanzia Julai mwezi tarehe 1 mwezi wa 7 inaenda kutumika, ambayo inaenda kuondoa hilo tatizo ambalo mheshimiwa anasema.
Mheshimiwa amekaa, kwa hivyo ameridhika. Waheshimiwa Wabunge, kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1002 fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 1 milioni 964 laki 242 360.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1003 fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 1 milioni 776 laki 964 16.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1004 fedha inayoombwa ni shilingi milioni 538 laki 952 447.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1005 fedha inayoombwa ni shilingi milioni 258 laki 437.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1006 fedha inayoombwa ni shilingi milioni 988 91 660.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 107 fedha inayoombwa ni shilingi milioni 326 laki 930 29.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 108 fedha inayoombwa ni shilingi milioni 762 laki 165 415.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2001 fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 463 milioni 663 laki 312 844.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2003 fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 18 milioni 474 laki 931 60.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2004 fedha inayoombwa ni shilingi milioni 672 laki 458 253.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2005 fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 1 milioni 120 28 elfu.
Kifungu kinaafikiwa.
Fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 25 milioni 961 laki 606 227.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu 3002 fedha inayoombwa ni shilingi milioni 748 laki 969 984.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu 3003 fedha inayoombwa ni shilingi milioni 290 laki 670.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu 4002 fedha inayoombwa ni milioni 62.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu 5001 fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 29 milioni 335 laki 290 841.
Kifungu kinaafikiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, programu 60 kifungu 6001 hadi kifungu 6028 havijatengewa fedha.
Waheshimiwa wabunge, vifungu vilivyotajwa na katibu havijatengewa fedha. Kwa hivyo tunaendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahamia kitabu cha 4 fedha za maendeleo, fungu 52 Wizara ya Afya, ukurasa wa 133, kifungu 3000, kifungu 1003 fedha zinazoombwa ni shilingi bilioni 20 milioni 399 laki 9 na 9 868.
Kifungu kinaafikiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu 2001 fedha inayoombwa katika kifungu hiki ni bilioni 112 milioni 917 laki 251 819.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu 2003 fedha inayoombwa ni bilioni 65.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu 2005 fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 200 milioni 200 milioni 142 laki 8.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu 3001 fedha inayoombwa ni shilingi bilioni 134 milioni 572 94,313.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu 3003 hakijatengewa fedha. Kifungu 5001 kimetengewa shilingi bilioni 22 na milioni 100.
Kifungu kinaafikiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya matumizi imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea. Mheshimiwa, tukae. Mtoa hoja, taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kuwa bunge lako likikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi yake ya kupitia bajeti ya Wizara ya Afya fungu 52 kwa mwaka 2022/23. Naomba kutoa taarifa kwamba Taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Afya kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha 2022-2023 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, hii ni mojawapo ya bajeti ambazo bunge zima limesema ndio. Haya, asanteni sana. Nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na Naibu Waziri na watendaji wote ambao wanaongozwa na Katibu Mkuu kwa hotuba yenu ambayo mmeiwasilisha leo hapa bungeni, lakini pia mlishaiwasilisha kwenye kamati yetu ya huduma za jamii. Kwa hivyo na kwa namna ambavyo mmewasilisha leo imeashiria kwamba mnafanya kazi kwa karibu kabisa na kamati na mnasikiliza ushauri mnaopewa na wajumbe wa kamati na mawazo yao mengi mmeyachukua. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Lakini pia pamoja na pongezi hizo niwashukuru sana kwa niaba ya bunge zima, kamati yetu ya huduma za jamii na wajumbe wote na viongozi wa hiyo kamati, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kwa kazi nzuri sana ya kuisimamia wizara hii kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma wanayostahili, na yale yote ambayo waziri ameyasema hapa pamoja na msaidizi wake naibu waziri kwamba wanaenda kuyafanyia kazi, hata yale ambayo yalikuwa pengine hayajatajwa kwenye hotuba, ni wazi ninyi ndio mmeanzisha kutoka kwenye kamati yenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Waheshimiwa wabunge, katika wachangiaji humu ndani wapo wabunge ambao wamechangia ambao hawatoki kwenye kamati hii na wao wametoa mawazo yao na Mheshimiwa Waziri amesema yote wameyachukua na wanaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nawapongeza pia waheshimiwa wabunge ambao mmeweza kupata nafasi ya kuchangia, na wengine tumewasikia hapa na wengine mmechangia kwa maandishi. Kwa hiyo wote nia ni njema, tunataka wananchi wapate huduma bora kabisa kwenye eneo hili la afya. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hayo niseme sasa rasmi kwamba makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha 2022-2023 yamepitishwa rasmi na Bunge. Sasa kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunawatakia kila laheri katika ahadi zenu zote ambazo mmesema mnaenda kuzifanya na mabadiliko makubwa ambayo tunayategemea kutoka kwenye wizara hii, kwa sababu kama mlivyosema wenyewe kwamba bajeti hii inaenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye utoaji wa huduma za afya. Tunayatarajia hayo kwa wananchi wetu mtakapoanza utekelezaji wa bajeti hii. Tunawatakia kila laheri. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri wakati akihitimisha hapa amesema kuhusu mimi kama naridhia Mheshimiwa Jessica Msambatavangu kuteuliwa kuwa balozi wa afya ya akili. Sasa kwa yale maelekezo niliyokuwa nimeyatoa huko nyuma, sikukusudia kwamba mimi ndio nitakuwa naridhia hapa mbele, lakini Mheshimiwa Waziri, nataka kuamini kwamba hajamteua kuwa balozi wa afya ya akili kwa sababu tu ya mchango wake wa leo. Nataka kuamini anayo na mambo mengine yanayoashiria yuko vizuri kwenye hilo eneo, kwa hiyo anaweza akaisaidia pengine wizara. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, huo ni uchaguzi wako, lakini pia vigezo ulivyojiwekea wewe kwenye wizara, lakini pia kwenye bajeti humu wakati napitia mafungu sijaona sehemu ambapo mabalozi wametengewa kwa ajili ya kufanya kazi yao vizuri, kwa sababu mabalozi lazima wawezeshwe kusafiri hapa na pale, kutoa elimu, kufanya uhamasishaji na mambo kama hayo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wewe utaangalia mwenyewe, si kwa sababu ya maneno uliyosema hapa, lakini utatazama mwenyewe ukirudi ofisini kwamba kama ni muda mwafaka wa kuteua balozi ukiwa umejipanga kabisa na mafungu, kwa sababu unamfahamu huyu Mheshimiwa Jessica Msambatavangu ni mtu wa pilika. Sasa ukishamwambia yeye ni balozi, basi utamsikia kila mahali. Ana kazi hizo. Kwa hiyo uwe na utayari. Uwe na utayari wa kumpa huduma stahiki huyo atakayekuwa anaitwa Mheshimiwa balozi. Sijajua kama atakuwa ameshapita vigezo ama vipi. Mheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.